Unapoota unang'atwa na nyoka, maanake nini? Mhubiri 14 anasema hivi, mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuma. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani ya shimo. Kwa kuchimba shimo ni action, tumbukia ndani ya shimo ni reaction. Lakini reaction ambayo ni kama malipo ya kazi iliyofanyika kuchimba shimo. Kwa anayechimba shimo atatumbukia kwenye hilo shimo, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Maana yake nini? Miji ya zamani ilikuwa na maboma. Boma tuseme ni kama fence. Kama ni fence ya muda mrefu imekaa hapo, hii inaweza kuwa na maana nyingi mbili. Fence ya zamani kama ipo, nyoka walikuwa wanaingia kwenye zile fence. Kwa mtu akienda kubomoa bila uangalifu, anaenda kashikia na kutana na nyoka amejiwekea makazi pale na nyoka anamng'ata. Naye abomoaye boma nyoka atamuuma. Yaani kazi ya boma ilikuwa ni kazi ya ulinzi. Kwa mtu anakuja kuharibu ulinzi, nyoka anamuuma. Kuumwa na nyoka ni reaction hapa. It is a reaction. Maana yake nini? I leave this as your homework. Lakini maana ya pili ya kuona unaumwa na nyoka ni Mungu anakuambia nyoka ameingiza sumu katika mwili wako ili kuua kitu ambacho kipo kwa eneo aliloliuma au kitu kinachoendana na eneo ambalo adui ameuma. Nimekuonyesha kazi ya sumu ni kuua kulingana na Zaburi ya 58:4 na Hesabu 21:6. Ukiota nyoka na kuuma, maana yake ni kwamba adui anaingiza sumu kwenye mwili wako ili auwe kitu kwenye maisha yako kinachoendana na nyoka na eneo alilouma. Nimeumwa mguu labda, kwa adui anaingiza sumu kwenye mwili wako kusudi auwe kitu. Umeota unang'atwa na nyoka labda kwenye kichwa, adui anaingiza sumu ili auwe ufahamu na fikra zako, naona kufikiri na mipango yako. Umeota adui anaua mkono, mkono kazi yake ni kushika, ni kazi, ni utajiri, ni hela. Kwa adui anapambana na kazi yako, anaingiza sumu kwenye mwili wako kupitia mikono kwa ajili ya kuua. Kwa ujue hii vita ni vita ya kazi, ni vita ya hela. Au umeota anang'ata hiyo, kwa ujue adui anaingiza sumu kwa ajili ya kuua kile ambacho kipo. Kwa kama unaona nyoka anakuuma, na inawezekana mtu amekosea, anaenda kufanya uganga ili kusudi azuie madhara ya kosa alilofanya. Nyoka si mume. Ukisoma Mhubiri sura ya 10 mstari wa 11 anasema hivi, kama nyoka amesha kuuma hakuna haja sasa kufanya ule uganga. Kunawezekana Mungu anakuambia kuna kosa umelifanya na umeenda kwa waganga kuzuia adhabu juu ya hilo kosa, lakini uwe na uhakika hiyo adhabu ya hilo kosa itakuja juu yako. Lakini namba 4, nyoka anapokuma ni alama ya kwamba kuna laana imeingia, kwa sababu adui anabeba laana. Kwa kuna laana anakuwa ameingiza. Nyoka amelaaniwa zaidi ya wanyama wote according to Mwanzo 3:14. Kwa ni kama Mungu anakuambia kuna aina ya laana adui anaingiza kwenye maisha yako. Naposema laana maanisha kutumia nguvu kubwa matokeo kidogo. Na maanisha laana na maanisha kukosa ustawi, catastrophic issues, mambo ya kutisha ambayo yanajirudia rudia kwenye maisha yako. Kwa adui anaingiza laana. Near success miss, you are about to get it then you miss it. Kwa kama Mungu anakuambia kuna aina ya laana adui anaingiza kwenye maisha yako. Lakini mwisho kabisa umeona nyoka amebeba roho ya udanganyifu, ni kama adui anakuingizia roho ya udanganyifu pia. Kwa ni kama adui anakuingizia kwenye maisha yako au kwenye mwili wako ile roho ambazo adui anazibeba, anazifanya kuwa sehemu ya maisha yako.